Bernard Morrison ambaye juzi alikataa kukaa kwenye benchi baada ya kufanyiwa mabadiliko na kocha Luc Eymael. Makamu mwenyekiti wa Young Africans Fredrick Mwakalebela amesema uongozi wa timu hiyo utamchukulia hatua winga Bernard Morrison kufuatia kitendo chake cha kukataa kukaa kwenye benchi baada ya kufanyiwa mabadiliko kwenye mchezo wa nusu fainali kombe la shirikisho dhidi ya Simba Sports Club. Katika mchezo huo Young Africans walikubali kipigo cha magoli 4-1 baada ya kufanyiwa sabu. Morrison alimvimbia mwamuzi pale alipojaribu kumzuia asiondoke eneo la uwanja na hata kumsukuma na kuelekea katika vyumba vya kubadilishia nguo na kisha kuondoka moja kwa moja kwa usafiri wa bodaboda. Mwakalebela amesema Morrison ataitwa mbele ya kamati inayohusika na masuala ya nidhamu ndani ya klabu ya Young Africans na atachukuliwa hatua kulingana na makosa yake. Hakuna aliyefurahishwa na tukio lililofanywa na mchezaji wetu Bernard Morrison kwenye mchezo dhidi ya watani zetu Simba. Akiwa mchezaji wa Young Africans mwenye mkataba halali, tutakaa naye chini na kumsikiliza kisha ataadhibiwa kulingana na makosa aliyofanya, alisema Mwakalebela. Kumekuwa na presha kubwa kutoka kwa mashabiki wa Young Africans ambao wengi wameonyesha kutomuhitaji tena mchezaji huyo katika timu yao. Mwanachama na mhamasishaji maarufu Jimmy Msindo maarufu kama Kindoki amesema yeye kama shabiki kindakindaki wa Young Africans hatakuwa tayari kuingia uwanjani kuishabikia timu yake kila itakapotokea jina la Morrison kuwa miongoni mwa wachezaji wanaoshuka dimbani. Kindoki amemtaka mgana huyo kujitokeza hadharani kuwaomba radhi mashabiki wa Young Africans kwa matukio yake ya utovu wa nidhamu na ahidi hatoyarudia tena na huenda wakamsamehe. Wiki iliyopita Morrison aliingia katika mvutano na uongozi wa Young Africans akikana kuongezewa mkataba wa miaka 2. Hata hivyo, madai yake yaligonga mwamba baada ya kutua kwenye shirikisho la soka nchini TFF. Alijiunga na Young Africans wakati wa usajili wa dirisha dogo mwezi Januari mwaka 2020 akisaini mkataba wa miezi 6 ambao unamalizika leo Julai 14 mwaka 2020. Baada ya kuridhishwa na uwezo wake, uongozi wa Young Africans kupitia wadhamini wao GSM walimwongezea mkataba wa miaka 2 na kumlipa kiasi cha shilingi milioni 70 za Kitanzania. Nyota huyo alivurugwa baada ya kupata ofa kutoka klabu moja huko Uarabuni iliyokuwa imemwahidi kumlipa mshahara wa zaidi ya dola 15,000 kwa mwezi.